Jamani, unatafuta nini kwenye vyombo vichafu saa hizi asubuhi?
Ina maana wewe kwenye vyombo unajua natafuta nini?
Kwani anaosha vyombo?
Sister, msosi uko wapi pale?
Hamna chakula.
Yaani unakusifu mrembo mrembo, lakini of course sioni faida ya urembo wako, sioni faida yani. Sioni.
Ishi, kwa hiyo maana mnasubiri mimi dada yenu niwatafutie.
Wewe maneno sitaki kuwasikia hayo.
Yaani hakuna faida ya urembo wako.
Kwa mnakaa tu humo ndani, mnakaa humo ndani mnasubiri mimi dada yenu niwatafutie, si ndio eh?
Eh?
Mnasubiri mimi niwatafutie.
Kwa sasa hivi umeanza kuota mabawa mama eh? Sasa maneno dharau wewe. Yaani wewe hata kama utafuta wewe, sio tunyanyase hivyo.
Mkisubiri mimi dada yenu niwatafutie, mtavaa sketi na nyinyi mkatafute.
Unasema nini? Yaani unasema sisi tuvae sketi.
Mvae sketi, mvae sketi mkatafute.
Tuvae sketi, yaani tuvae sketi. Nitakuja nikupige na dharau zako hizo wewe.
Yaani siwezi kuhudumia baba wazima. Wengine wako wanatafuta kazi, mnasubiri mimi dada yenu niwatafutie.
Unajua dharau sipendi. Sasa hivi umejiona kama vile umeota mabawa eh? Umekuwa mkubwa sasa hivi eh?
Yaani mtakufa na njaa mwaka huu.
Umekuwa mkubwa eh?
Yaani mimi siwezi kuwatafutia watu wazima.
Sasa wewe endelea kusema hivyo hivyo.
Na mwaka huu mtakufa na njaa.
Sema tu hivyo hivyo. Eh.
Yaani mpaka mimi mdada niwatafutie wanaume mpo wawili. Hamuoni hata haya.
Zena dharau sitaki.
Hamuoni hata haya kabisa kuniambia mimi niwatafutie wanaume.
Nitakuja.
Sasa na nyinyi mkatafute. Sasa mimi siwezi kuwatafutia watu wazima, na maana wanaume wengine wao wanaowatafuta wenyewe wana akili.
Eh.
Wanaume wakati nyinyi ndio mngenitafutia mimi.
Nitakuja nikupige.
Subutu.
Hizo dharau sipendi.
Subutu.
Onyesha kiuno mimi eh?
Eh.
Paka mmoja wewe uliokosa manyoya wewe.
Afadhali umeniambia hivyo, na mwaka huu mtakufa na njaa. Mtalala humo ndani mpaka mkome. Njaa ikiwanyosha mtaenda kutafuta. Maana mtu kama hajanyosha na njaa hawezi kwenda kutafuta.
Ng'ombe wewe mwingie ndani.
Kakangu hewa ambaye hajui kutafuta, najua tu kuvaa na vaa pamba zake vizuri anapendeza, ila kutafuta sasa.
Ng'ombe wewe, nyang'ao mkubwa wewe.
Mbuzi wewe, tena huna haya mwanaume. Ukisubiri mimi watafutie mimi.
Zena.
Mwaka huu nitajibeba kwa kweli.
Ngoja niingie mkubwa wewe.
Mbwa mwenyewe na wewe, mweu nini?
Sasa wewe ndio kuchonga mdomo hivyo hivyo. Naingia ndani nikukute unaongea ongea humo ndani humo.
Ingia ndani ukalale baba, mtakufa na njaa. Mimi nikimaliza kazi zangu naondoka, na nyie mtalala humo ndani mpaka mkome.
Ngoja yaani naingia ndani. Endelea kuongea hivyo ndio utengue miguu hiyo.
Nitaongea na mimi siwezi kuwatafutia wanaume kama nyie, na nyie mkatafute.
Wewe ongea hivyo hivyo tu.
Nendeni mkatafute bwana eh. Sasa mnashindwa kutafuta nyie wanaume, je mkioa si shida?
Mbuzi mao wewe.
Mkioa ndo majanga.
Wewe sema hivyo hivyo. Nikirudi ongea tena kusema hivyo.
Mko tunakuwa wawili, je mtaweza kutafuta?
Ng'ombe mmoja wewe.
Mbwa mwenyewe na wewe nenda ukatafute mwanaume, katafute.
Unasemaje?
Dada vipi?
Safi mzima.
Mzima, niambie.
Poa, uko poa?
Niko poa, maji safi tu.
Mishe.
Naendeleaje?
Naendelea poa.
Maji unauza shilingi ngapi?
Maji makubwa madogo?
Nataka madogo.
Madogo moja 500.
Na juice,
Juisi moja 500.
soda.
Soda bei hiyo moja.
Namba maji, mfuko mmoja wa maji na mfuko mmoja wa soda.
Usiwaze dadangu. Na nini tena?
Na soda. Soda.
Soda gani?
Fanta orange hauna?
Fanta orange?
Eh.
Hizi kama zimeisha.
Hizo hapo naomba basi chini.
Hizi? Hizi washatotoa.
Angalia ambayo haijatolewa.
Una bahati dadangu, si unajua tena.
Sasa nikwambia. Sasa ni hivi dada yangu. Nataka niende nikatoe pesa pale. Nikitoa nakuletea hela yako. Yaani nataka juice, soda na maji nifikishe, alafu nikitoa hela nakuletea.
Usichelewe dadangu, si unajua biashara. Kwa usiwaze nenda.
Najua kabisa mimi mwenyewe ni biashara.
Haya, nenda sawa kurudi jamani.
Haya, ngoja nenda alafu nakuletea hela yako eh.
Haya, usiwaze dadangu.
Nisubiri hapa hapo sitoke.
Sitoki na kusubiri.
Lishachezwa. Ndugu yangu, mbona leo kama vile huna muda ya kucheza kabisa? Shida nini?
Sina mwanangu, toka jana usiku sikula mwanangu. Toka jana usiku.
Unashindwaje kula sasa?
Popo naomba hata unipe buku tu mwanangu nikale.
Hivyo unakosa buku kweli la kula wewe?
Sina mwanangu, sina.
Shida yani nyie vijana sasa hivi. Shida mnapenda kujilea sana. Yaani mkiambiwa dili za kufanya, mnaona kama vile hip hop kama hayo nini?
Hamna mwanangu, sio hivyo. Mishe mwenyewe si unaona hamna.
Mna mishe zipo.
Mishe hamna mwanangu.
Sema kama hujataka kujishughulisha.
Mwanangu sio hivyo.
Ndio hivyo, inabidi tupige kazi. Sasa tunakaa kaa tu ili mradi.
Uko naomba hata buku mwanangu.
Mi buku sina bana. Mi buku sina ise, toto ansame.
Haina noma mwanangu, ila fresh.
Mimi hilo buku.
Kazia.
Yaani ningekuwa nalo hiyo. Ningekuwa fresh tu.
Au dada amechelewa. Maana nimemsubiri muda mrefu sijamuona. Hebu kuja nitoke nje nikamwangalia. Sio amenitapeli?
Huko alipo. Hey dada. Kwa unapita bila kusalimia ndugu yangu vipi?
Yaani wewe acha. Niambie.
Waje.
Poa. Vipi? Niambie. Naelekea hapo, nilikuwa nataka niende huko nikatembee. Ila samani, naomba niazime 10,000. Nikamlipe bodaboda pale anadai. Alafu niazime na simu yako. Nikaweka line yangu ile M-Pesa 50,000. Niende nikatoe, nikitoa nakuletea simu na hela yako.
Sawa, haina shida. Hii hapa. Shilingi 10,000 na M-Pesa. Hii hapa. Simu
Ngoja nikatoe, nikimaliza nakuletea.
Haina shida, kuwa huru, kuwa na amani.
Aya.
Mwanangu wewe una moyo sana mwanangu.
Fanya kazi na wewe.
Nimekuomba buku mwanangu, umeninyima, ila mwanamke amekuja bila kumjua.
Wewe usikae kaa unaangalia tu. Fanya kazi na wewe.
Haina noma mwanangu.
Ndio hivyo.
Haina noma, fresh mwanangu.
Siku yote tuna nani hivyo. Sio kama mwanangu huyu.
Ila fresh mwanangu. Umeamua nikazie tu mwanangu.
Sio kwamba naukazia. Piga kazi na wewe.
Haina noma mwanangu.
Piga kazi na wewe.
Haina noma.
Ndio hivyo. Nasema mbona muda umeenda sana afu yule demu hajatokea?
Mwanangu.
Muda umeenda kweli afu naona hata hatokei. Ndugu yangu hajaonekana hata kidogo. Sijui atafanyaje.
Yule dada ishakuchapa mwanangu. Mimi nilikwambia yule mdada wa mjini unampa tena dada ambaye sio mjua. Shapigwa tayari.
Hadi nasikia kichomi. Twende basi hata unisaidie ndugu yangu.
Wewe mwenyewe umjui, wewe unampa hela bado mwingine mtoto kutandika. Mbona wewe usiongea?
Ngoja nimcheki kwanza.
Haina noma.
Hiyo.
Samani, umejiloki na kwa nataka unisaidie hivyo simu.
Naam. Ah, loki. Haya tayari.
Umeniazima simu.
Kwani ya kwako? Wewe si umeniomba simu sasa hivi.
Simu yangu hii.
Ya kwako?
Hujanipa simu. Umechanganyikiwa?
Yamekuwa hayo tena.
Umechanganyikiwa?
Naomba simu yangu. Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Nikufi.
Hebu nipe simu yangu. Sitaki ujinga, naomba simu yangu.
Hujaniazima simu.
Hebu naomba simu yangu. Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Huyu kaka mwizi anataka kuniibia simu yangu.
Brother, sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Nimetoka zangu sawa? Demu kaniita bana. Lazima simu na mawasiliano sawa? Mimi na simu mbili sawa? Kuna hii hapa sawa? Na hiyo nyingine anayo sawa?
Nimempa simu, ghafla tu naona anaanza kuondoka.
Wewe umebeba simu yake huyu.
Hajanipa simu yangu, kaka ni mwizi, anataka simu yangu.
Simu hiyo ipo hapo.
Simu yangu hii hapa.
Unataka simu yako?
Ni ya kwangu na uhakika. Simu ya kwangu brother.
Badilisha saa ngapi bwana? Wewe toa.
Simu ya kwangu brother.
Wewe umebeba simu.
Simu ya kwangu brother, simu ya kwangu yule ndio ananiibia simu yangu jamani. Simu ya kwangu brother, simu ya kwangu mimi sijamwibia. Simu ya kwangu jamani. Simu ya kwangu jamani.
Hajanipa simu yangu, kaka ni mwizi, anataka simu yangu. Hajanipa simu yangu, kaka ni mwizi, anataka simu yangu.
Sio mwizi brother, sio mwizi. Sio mwizi brother. Jamani, sio mwizi brother, sio mwizi. Sio mwizi brother. Jamani,
Hii simu, hata hii simu atakuwa ameiba. Huyu ni mwizi huyu. Na hii hapa upati. Na hii upati, na hii Na hii umeiba.
simu ya kwangu jamani. Kanibia simu yangu brother. Ah, naomba simu yangu jamani.